Ni afueni kwa msajili wa mahakama Anne Amadi baada ya mahakama kuu kutupilia mbali agizo la kufungwa kwa akaunti zake. Hii inamaanisha kuwa Amadi sasa ataweza kutumia akaunti zake ambazo zilikuwa zimefungwa mwezi uliopita kufuatia kesi ya dhahabu ghushi. Jaji Alfred Mabeya amesema kuwa hakukuwa na ushahidi kwamba Amadi alihusika na shughuli zilizokuwa zikiendeshwa na kampuni ya uwakili ya Amadi and Amadi Associates au kuwa alifaidika na pesa hizo. Kampuni moja ya Dubai imemtaja Amadi na mwanawe Brian Ochieng kwenye kesi ambapo kampuni hiyo inadai kulipa mamilioni ya pesa kununua kilo 1500 za dhahabu ila haikupata dhahabu hiyo. Mahakama ilikataa ombi lililowasilishwa na Amadi na mwanawe la kutupilia mbali kesi hiyo. Uamuzi wa mahakama ni kuwa Ochieng ni mtu mzima na anapaswa kubeba mzigo wake mwenyewe, japo Amadi ataendelea kuhusishwa katika kesi hiyo kama mshtakiwa.